Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Staffan de Mistura na waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry wamekutana Geneva, Uswisi katika juhudi za kufufua mazungumzo ya kuleta amani Syria. De Mistura ameitaka Urusi iungane na Marekani kuhakikisha amani inapatikana Syria. Mamia wa Syria wameuawa katika mji wa Aleppo kufuatia mashambulizi makali ya angani. Mswada wenye utata kuhusu kuwavua wabunge kinga ya kutoshtakiwa umezua mzozo kwenye bunge la Uturuki. Baadhi ya wabunge wa chama tawala cha AKP wamepigana na wapinzani wanaounga mkono wa Kurdi. Upinzani umedai kwamba sheria hiyo mpya itatumika kuwakandamiza wanaoipinga serikali. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier na mwenzake wa Ufaransa Jean-Marc Ayrault wako ziarani nchini Niger. Kabla ya hapo viongozi hao walizuru Mali ambapo walitembelea vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani MINUSMA na kusisitiza kwamba nchi zao zitaendelea kuiunga mkono Mali katika kuimarisha hali ya usalama. Upinzani nchini Venezuela umekabidhi saini 1,800,000 za wapiga kura wanaotaka Rais Nicolas Maduro aondolewe madarakani. Saini milioni 4 zitatakiwa katika duru ya pili ili kuitisha kura ya maoni. Raia wa Venezuela wanasema wamechoshwa na uhaba wa chakula, dawa na kukatika kwa umeme mara kwa mara. Na nchini Brazil, watumiaji app ya simu za mkononi WhatsApp hawatopata huduma hiyo kwa muda wa siku 3. Jaji mmoja ameziamuru kampuni za simu kusitisha WhatsApp, kuziwekea kampuni hizo shinikizo kutoa taarifa za watumiaji zitakazoweza kusaidia katika upelelezi wa kesi moja ya uhalifu.